Ni Kreal Habari, mimi msomaji wako ni Daniel Mdachi. Jeshi la polisi mkoa wa Pwani limepokea msaada wa vifaa vya ofisini kutoka kwa mbunge wa Kibaha Vijijini, ikiwa ni sehemu ya uungaji mkono wa utendaji kazi kwa jeshi hilo. Mbunge Hamud Juma amesema msaada huo umelenga kuimarisha utendaji kazi wa jeshi hilo kuelekea chaguzi zijazo. Aidha, ameongeza kuwa baada ya kufanya utafiti amegundua baadhi ya changamoto ikiwa ni pamoja na ukosefu wa thamani, hasa ikizingatiwa mchango mkubwa unaotolewa na jeshi hilo katika masuala ya ulinzi wa usalama wa nchi.
Saidia jeshi la polisi kwa nguvu zote. Bahati nzuri sasa hivi tunakwenda mwaka huu, mwaka 2019, ni mwaka wa uchaguzi. Kwa hiyo polisi lazima wajiandae, wasiwe na visingizio hapo kumeangukiwa hichi, nyumba mbovu na nini. Kwa hiyo sasa tuhakikishe kwamba kama wabunge tuhakikishe kwamba tunawasaidia polisi kwa nguvu zote ili muweze kuishi vizuri katika kazi zao. Asante.
Mkuu wa kikosi cha usalama barabarani, mratibu msaidizi Moses Ndenzero amemshukuru mbunge huyo wa Kibaha Vijijini Bwana Hamud Juma kwa msaada huo na kuwataka wadau wengine kuguswa na kusaidia jeshi hilo kwa njia moja au nyingine.
Majina naitwa Mratibu Msaidizi wa Polisi Mosi Boniface Ngozero. Ni mkuu wa usalama barabarani wa mkoa wa Pwani. Siku ya leo imekuwa ni njema sana kwetu kwa sababu si rahisi mtu kamwelezea shida yako akakutekelezea ndani ya muda mfupi, na tunamshukuru ametufanyia kama surprise, lakini tunampongeza Mheshimiwa mbunge wa Kibaha Vijijini kwa juhudi zake za kutekeleza ahadi yake kutupatia viti pamoja na friji ndogo kwa ajili ya matumizi ya ofisi yetu ya elimu ya kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Pwani. Niahidi tu kwamba kupitia hili tunapata hamasa ya kufanya kazi yetu vizuri, kutenda kwa weledi na kuhakikisha kwamba tunadhibiti ajali, kwa sababu tunaamini elimu ni sehemu kubwa sana katika jamii kuhakikisha kwamba tunadhibiti ajali. Nikiangalia katika matukio ya hivi karibuni, ajali mbalimbali zinazotokea hata kama si katika mkoa wa Pwani, mikoa mingine ya jirani. Kama hivi karibuni kwa kuna basi ambalo limeanguka kipindi cha mvua na utelezi na nini. Mimi katika mkoa wangu nimejipanga vyema pamoja na wapiganaji wangu kwa maana ya askari kwa ujumla kuhakikisha kwamba tunadhibiti barabara zetu kutokana na mazingira. Kunapokuwa kuna mvua, basi na sisi tunajipanga vyema kuhakikisha kwamba tunatoa elimu kiasi cha kutosha, madereva waweze kutumia vizuri barabara bila kukimbia, bila kuovertake ovyo ovyo, bila kuchukua tahadhari, pamoja na kuhakikisha kwamba tunaweka askari wa kutosha barabarani kuhakikisha kwamba magari yote yanatii sheria bila shuruti. Hata hivyo basi, hao madereva tunapowapa elimu wengi wanasikiliza, na ndio maana mpaka sasa hivi mkoa wa Pwani umeendelea kuwa shwari, na naamini mkoa wa Pwani bila ajali ni lazima.
Mwisho wa Kreal Habari, mimi msomaji wako ni Daniel Mdachi.